As Herman Kamariki reporting from the Lee Funeral Home now. Garissa County Security Team has intercepted around 1,280 litres of contraband petrol valued at 200,000 shillings, suspected to be from neighboring Somalia, and arrested one suspect who will be arraigned in court once investigations conclude. According to Garissa County Commissioner Mohamed Mwabudzo, the petrol was being ferried by a Toyota Probox, which was intercepted by police after a tip-off by members of the public. The arrest comes barely a week after the same security team closed two outlets in Garissa town operating in the same business.
Tutahakikisha kwa hali na mali usiku na mchana kwamba biashara hii haramu na zinginezo ambazo ni haramu zinafanyika katika kaunti hii ya Garissa, hasa zile bidhaa ambazo zinatoka mpakani wa Somalia hatutaziruhusu kuuzwa katika kaunti hii. Na wachache wale ambao tulikuwa tumepata mwanzo wamewacha hiyo biashara, lakini hawa ni wafanyabiashara wapya ambao wanajitokelezea. Mafuta haya yameweza kukamatwa kutokana na taarifa ambazo tunazipata kulingana na kutokana na makachero wetu ambao wako kila mahala.
And Shalom Maweu Sila, a physics and chemistry teacher at St. Francis